Karibu kwenye taarifa zetu za Kutoka Mashinani. Jina langu ni Fiona Kenga. Rais Uhuru Kenyatta alifanya mkutano na Baraza la Usalama la Umoja wa Kimataifa kupitia njia ya mtandao. Mkutano huo ulihusisha kujadili changamoto inazoikumba taifa la Kenya na bara la Afrika kwa jumla katika kuhakikisha uwepo wa amani na kuimarisha usalama. Rais Uhuru Kenyatta alipendekeza kuwa mataifa yanayoendelea yanapaswa kupata chanjo ya korona ili kuzuia matatizo yao ya kiuchumi kuwa matatizo ya kisiasa na usalama. Kwingineko, usimamizi wa majani chai hapa nchini unatarajiwa kupata ushindani mkubwa baada ya serikali kutangaza kuwa wakulima wa majani chai watakuwa na nafasi ya kujichagulia wakala waliosajiliwa kisheria ili kusimamia kampuni za chai. Uchaguzi huo utakuwa ukifanyika kila baada ya miaka 5. Waziri wa Kilimo Peter Munya amesema kuwa serikali itapeana leseni kwa minada itakayowasaidia wakulima kuuza mavuno yao ya majani chai. Kwa muda mrefu, kampuni za chai hapa nchini zimekuwa zikisimamiwa na KTDA pekee. Wakati huo huo, mamlaka ya viwanja vya ndege hapa nchini inatarajiwa kutumia zaidi ya shilingi milioni 900 katika ujenzi mpya wa uwanja wa ndege wa kimataifa JKIA. Mkurugenzi mtendaji katika uwanja huo Alex Gitari amesema kuwa mradi huo unaotarajiwa kukamilika baada ya miezi 12 unatarajiwa kuleta sura mpya katika uwanja huo wa JKIA na kuboresha huduma kwa wateja wao. Gitari ameuliza wanaosafiri kuwasili katika uwanja huo masaa 3 kabla ya muda wao wa kusafiri kwa matayarisho. Hatimaye magavana kutoka Mlima Kenya wamewataka wabunge wa eneo hilo waache kupiga siasa za mwaka 2022, kwani wengi wao wanafanya hivyo wakiwa na hamu ya kujinufaisha wenyewe. Viongozi hao ambao ni wandani wa Rais Uhuru Kenyatta na wafuasi wa BBI wametaka mikakati kuwekwa ya kupunguza mgawanyiko wa kisiasa unaoendelea kushuhudiwa kati ya wanaoiunga na wasioiunga mkono BBI. Hii ni mara ya kwanza kwa wandani hao kukubali kuwa kuna matatizo katika chama cha Jubilee. Haya yanajiri siku chache baada ya seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata kumwandikia barua Rais Uhuru Kenyatta, jambo ambalo wamelitaja kama ukosefu wa nidhamu. Nikiripotia habari za Kutoka Mashinani, naitwa Fiona Kenga.